KTN.
Na kwingineko, mtazamaji, kila mwezi Wakenya hukopa zaidi ya shilingi bilioni 13 kutoka kwa wakopeshaji wa pesa kwenye mfumo wa kidijitali. Ripoti ya hivi karibuni ikidokeza kuwa wengi wao hutumia fedha hizo kukimu mahitaji ya kila siku ikiwemo chakula, wala sio kujiendeleza. Muungano wa kampuni hizo za kidijitali umefichua kuwa zaidi ya Wakenya milioni 5 huomba mikopo hii kupitia kampuni 40 humu nchini. Wakenya wakieleza kuwa hali hii imechangiwa na hali mbaya ya kiuchumi. Ken Gashuhi na kina cha taarifa hiyo.
Katika mkutano wa kampuni za ukopeshaji wa pesa kidijitali uliofanyika Naivasha, muungano huu umefichua kuwa Wakenya milioni 5.5 huchukua mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 13 kila mwezi.
So in 2013, 2014, we were doing zero. Today, we are doing that 13 billion a month. And we, of course, are lending to nearly 5.5 million Kenyans, according to the CBK.
Hata hivyo, maswali yanaibuka ya ni vipi Wakenya hutumia fedha hizi, sehemu kubwa ya mikopo hii ikisemekana kutumiwa kununua chakula na mahitaji mengine ya kila siku.
If you look at the number of smartphones being financed every month today, is about 230,000 from our membership. Estimates say that we've financed 68.4 of the 2.5 million bikes on the road.
Kando na sababu za kibiashara na hali mbaya ya kiuchumi, ukosefu wa ajira ni chanzo kikuu cha mikopo hii, wengi wakitafuta njia ya mkato na ya haraka kujikimu.
Msimu huu ndo nimeanza kukopa zaidi kuliko vile nilikuwa nimekopa awali, kwa sababu kitambo at least there was cash flow. Unaweza pata umefika mwisho wa mwezi, unapata rent yenye uko nayo, maybe you have the half amount, na kwa sababu hutaki kusumbuana na landlord, unaingia kwa app inakutop up hiyo balance.
Watu hawakopi tu pesa waende sherehe. Kuna high rate ya unemployment, maybe hana kitu ya kukula jioni, but most wale wanakopa wa survive.
Baadhi ya Wakenya wakisema kuwa matangazo mengi kwenye mitandao na matozo mengi yanayopunguza mishahara yamechangia pakubwa wengi kuchukua mikopo hiyo.
So much taxes inafanya watu at the end of the day unakuta like 40% kwa those who are employed, 40% of what you earn imeenda.
Sababu yangu kuchukua hiyo pesa, honestly, si ati kwa sababu nilikuwa nahitaji, ni because kuna a lot of pop-ups, ni kama targeted ads zinakuja wakati unatumia platform tofauti, zile pesa zinakuja, zile apps zinaleta advertisement na ukiclick, yani wanafanya kazi kuwe rahisi ya kuchukua pesa.
Baadhi ya waliotumia mitandao kwa mikopo hii wakisema kuwa mara nyingi huwa na riba ya juu zaidi na hivyo kuwaacha na deni kubwa kuliko walivyotarajia.
Unakubali terms and conditions, husomi, unachukua tu pesa alafu baadaye inakuwa unapata uko na deni nyingi. Sasa hiyo kulipa, unaingia kwa cycle ya deni, unalipa unachukua tena, unalipa unachukua tena. Na ukiangalia faida nyingi sio kwa wewe mwenye unachukua pesa, inakuwa ni faida kwa mwenye anapatiana pesa.
That is an area that the industry needs to come and play a more active role through basic financial literacy programs.
Ken Gashuhi, KTN.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga